Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea taarifa ya michezo ambayo imejiri kwa sasa, na leo tuna story moja tu ambayo hiyo story ni juu ya kinachoendelea sasa hivi ni masuala ya usajili. Sasa klabu ya Simba kuna kitu kimetokea baada ya kushindwa kumpata Elie Mpanzu, na sababu ambayo imesababisha Simba kumkosa Elie Mpanzu ni juu ya uongozi wa klabu ya AS Vita. Ikumbukwe na kupa taarifa hii na utaipata Bongo5 tu. Yaani Elie Mpanzu timu yake ya AS Vita iliuzwa kwa Waturuki. Sasa baada ya kuuzwa kwa Uturuki, awali alikuwa kweli ana nia ya kuja kwenye klabu ya Simba. Sasa kilichotokea, alikuwa na mkataba umebakia wa miezi 4 ambao kwenye dirisha la mwezi wa 12 atakuwa mchezaji huru, mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza. Sasa kinachoendelea ni kwamba baada ya wale Waturuki kuinunua ile timu, na Elie Mpanzu ni injini ya ile timu, yani unanielewa naposema injini kwamba ni mchezaji muhimu kwenye ile timu, waliamua kukaa naye chini. Sasa Elie Mpanzu walikuwa washapokea mkataba wa Simba wenye miaka 2 na hela ambayo chanzo chetu haikutuambia kwamba ni kiasi gani cha pesa. Sasa kwa hiyo baada ya Elie Mpanzu kuonyesha intention yake kwamba yeye anataka kuondoka kwenye ligi ya Kongo na kuja Tanzania kwenye klabu ya Simba, ule uongozi mpya ambao ni Waturuki wenyewe wakaamua kukaa naye chini na kuwekeana naye mkataba mpya, na wakamwambia hiyo timu wanayotaka kwenda ambayo inasemekana ni Simba kwamba wana uwezo wa kumpa hata mshahara mara tatu wa ile hela anayoipata. Sasa wale Waturuki ndo wametia ngumu kwa Elie Mpanzu kuja Simba, na mpaka sasa viongozi wa Simba kwa taarifa za ndani kwamba wameshakatia tamaa swala la Elie Mpanzu. Hey, sasa baada ya kukatia tamaa swala la Elie Mpanzu, uongozi wa Simba ukaama hapo hapo na kwenda kwa mchezaji mwingine ambaye huyu mchezaji kocha Fadlu Davids yeye ndo alipendekeza kwa sababu anamjua, na inasemekana washai kufanyaga kazi pamoja. Alafu baadhi ya viongozi wa Simba hawakuulizia huyo mchezaji kwamba wamchukue. Mchezaji huyo anaitwa Jonathan Aluku kutoka Sporting Lagos ya nchini Nigeria. Hii timu inacheza ligi kuu ya nchi ya Nigeria. Sasa Jonathan Aluku huyu ni winga na ana umri wa miaka 21. Kwa hiyo kuna ile project ambayo niliwaambiaga ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 kwamba Simba wanataka vijana kwa ajili ya project yao, na project hiyo inasemekana ni ya miaka 4. Kwa hiyo wana imani ndani ya miaka 4, yani kila kitu kitakuwa kimeonekana. Yani sio ndani ya miaka 4 ndio aanze kuchukua ubingwa, yani muda wa kuanzisha project nyingine baada ya miaka 4 itaanzishwa tena nyingine. Kwa hiyo hii inaanzia sasa. Kwa hiyo masuala ya ubingwa nini, si unajua mpira wetu wa Kiafrika hamna masuala ya kuvumiliana. Ila hawa wachezaji wa wanataka wakae nao kwa misimu 4, labda watakuwa wanaongezea ongezea. Sasa sababu ya Elie Mpanzu ili nilichokuambia hapo kilichotokea, kwa hiyo ndo huyu Jonathan Aluku ndo ikabidi aangaliwe yeye. Sasa na klabu yake ya Sporting Lagos na Jonathan Aluku, ikumbukwe kwamba yeye ni mchezaji wa Sporting Lagos FC, ila yupo ambayo inacheza kwenye ligi ya Nigeria, ila yupo kwenye timu nyingine ambayo anaichezea kwa mkopo inayoitwa FC Heartland ya huko huko nchini Nigeria. Sasa inaelezwa Simba wanajaribu kumshawishi ajiunge nao, maanake ni pendekezo la viongozi wote kumchukua huyo mchezaji. Sasa Aluku ni winga ambaye anamudu kucheza winga zote, ya kushoto, kulia, anaweza kucheza na anaweza kucheza hata namba 10. Na ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21. Ni future sababu nao sasa hivi wanahangaika kutengeneza timu yao ya taifa kwa wachezaji chipukizi chipukizi. Baada ya kuona Okejepha ameingia kwenye klabu ya Simba, sasa huyu Jonathan Aluku huenda ndo akawa mchezaji wa pili. Sasa huyu ni kama mbadala wa Elie Mpanzu baada ya dili la Elie Mpanzu kushindikana. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5, uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa Bongo5 TV. Kwa muda huu tunawaletea taarifa ya michezo ambayo imejiri kwa sasa, na leo tuna story moja tu ambayo hiyo story ni juu ya kinachoendelea sasa hivi ni masuala ya usajili. Sasa klabu ya Simba kuna kitu kimetokea baada ya kushindwa kumpata Elie Mpanzu, na sababu ambayo imesababisha Simba kumkosa Elie Mpanzu ni juu ya uongozi wa klabu ya AS Vita. Ikumbukwe na kupa taarifa hii na utaipata Bongo5 tu. Yaani Elie Mpanzu timu yake ya AS Vita iliuzwa kwa Waturuki. Sasa baada ya kuuzwa kwa Uturuki, awali alikuwa kweli ana nia ya kuja kwenye klabu ya Simba. Sasa kilichotokea, alikuwa na mkataba umebakia wa miezi 4 ambao kwenye dirisha la mwezi wa 12 atakuwa mchezaji huru, mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza. Sasa kinachoendelea ni kwamba baada ya wale Waturuki kuinunua ile timu Na Elie Mpanzu ni engine ya ile timu. Yaani unanielewa naposema engine kwamba ni mchezaji muhimu kwenye ile timu. Waliamua kukaa naye chini. Sasa Elie Mpanzu walikuwa washapokea mkataba wa Simba wenye miaka 2 na hela ambayo chanzo chetu haikutuambia kwamba ni kiasi gani cha pesa. Sasa kwa hiyo baada ya Elie Mpanzu kuonyesha intention yake kwamba yeye anataka kuondoka kwenye ligi ya Kongo na kuja Tanzania kwenye klabu ya Simba, ule uongozi mpya ambao ni Waturuki wenyewe wakaamua kukaa naye chini na kuwekeana naye mkataba mpya, na wakamwambia hiyo timu wanayotaka kwenda ambayo inasemekana ni Simba kwamba wana uwezo wa kumpa hata mshahara mara tatu wa ile hela anayoipata. Sasa wale Waturuki ndo wametia ngumu kwa Elie Mpanzu kuja Simba, na mpaka sasa viongozi wa Simba kwa taarifa za ndani kwamba wameshakatia tamaa swala la Elie Mpanzu. Hey, sasa baada ya kukatia tamaa swala la Elie Mpanzu, uongozi wa Simba ukaama hapo hapo na kwenda kwa mchezaji mwingine ambaye huyu mchezaji kocha Fadlu Davids yeye ndo alipendekeza kwa sababu anamjua na inasemekana washai kufanyaga kazi pamoja. Alafu baadhi ya viongozi wa Simba hawakuulizia huyo mchezaji kwamba wamchukue. Mchezaji huyo anaitwa Jonathan Aluku kutoka Sporting Lagos ya nchini Nigeria. Hii timu inacheza ligi kuu ya nchi ya Nigeria. Sasa Jonathan Aluku huyu ni winga na ana umri wa miaka 21. Kwa hiyo kuna ile project ambayo niliwaambiaga ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 kwamba Simba wanataka vijana kwa ajili ya project yao, na project hiyo inasemekana ni ya miaka 4. Kwa hiyo wana imani ndani ya miaka 4, yani kila kitu kitakuwa kimeonekana. Yani sio ndani ya miaka 4 ndio aanze kuchukua ubingwa, yani muda wa kuanzisha project nyingine. Baada ya miaka 4 itaanzishwa tena nyingine. Kwa hiyo hii inaanzia sasa. Kwa hiyo masuala ya ubingwa nini, si unajua mpira wetu wa Kiafrika hamna masuala ya kuvumiliana. Ila hawa wachezaji walio nao wanataka wakae nao kwa misimu 4, labda watakuwa wanaongezea ongezea. Sasa sababu ya Elie Mpanzu ili nilichokuambia hapo kilichotokea, kwa hiyo ndo huyu Jonathan Aluku ndo ikabidi aangaliwe yeye. Sasa na klabu yake ya Sporting Lagos na Jonathan Aluku, ikumbukwe kwamba yeye ni mchezaji wa Sporting Lagos FC, ila yupo ambayo inacheza kwenye ligi ya Nigeria, ila yupo kwenye timu nyingine ambayo anaichezea kwa mkopo inayoitwa FC Heartland ya huko huko nchini Nigeria. Sasa inaelezwa Simba wanajaribu kumshawishi ajiunge nao, maanake ni pendekezo la viongozi wote kumchukua huyo mchezaji. Sasa Aluku ni winga ambaye anamudu kucheza winga zote, ya kushoto, kulia, anaweza kucheza na anaweza kucheza hata namba 10. Na ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 21. Ni future sababu nao sasa hivi wanahangaika kutengeneza timu yao ya taifa kwa wachezaji chipukizi chipukizi. Baada ya kuona Okejepha ameingia kwenye klabu ya Simba, sasa huyu Jonathan Aluku huenda ndo akawa mchezaji wa pili. Sasa huyu ni kama mbadala wa Elie Mpanzu baada ya dili la Elie Mpanzu kushindikana. Asante sana, endelea kusikiliza Bongo5, uwe na siku njema.